Moja, Mchungaji Njoroge alikuja kwangu. Ni kweli alinipata nikiwa hali mahututi, sijielewi, ni uchungu tunaumia tu tumbo, lakini aliponena neno moja mbele ya Mungu, hakika nikaona uponyaji na nikaona kweli Mungu anatenda. Naweza sema ya kwamba kuna wale wamejua Reverend juzi ama wakati ule wameokoka mahali hapa, na wengine wanakuwa wanastuka, wanashindwa Mungu wake ni mgani. Lakini mimi naweza sema ya kwamba nilijua Reverend before hata niokoke, miaka kaa 10 na kitu sasa inaenda kuisha. Lakini Mungu wake, wacha niwaambie, si Mungu wa binadamu, ni Mungu anaotenda mambo binadamu hawezi tenda. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Pigeni Yesu makofi mazuri. Wengine wakamsujudia, wengine wakawa na shaka. Haleluya. Wengine wakawa na nini? Do you know this God who normally heal? This God who normally heal can even make people rich. Chairman, even if you hear that and those kind of miracle. On the other side, I'm a total giver. I'm a giver. Mamwe, mahali kwa kupeana. Hapo sionyesha. Kuna kitu moja najuaga ya wachungaji. Kuna wachungaji wakijazwa na hii nguvu na grace hii ya Roho. Wakijazwa tu na hii nguvu kidogo, wanasahau hii nguvu ni hiyo, na hii nguvu haiwezi letea wewe kitu kikubwa. Lazima ulainike nayo na lazima uwe mpeanaji, mambo ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani huyo mtu wa kinyozi aliniambia tu atakuwa ananinyoa bure hapo tu hivi hivi? Ni lazima kuna mahali tumetoana na Jehova. Na Jehova maishani. Bwana Yesu asifiwe. Siupigie Mungu makofi mazuri sababu ni Mungu mwema. Itawaza ndio kengenagia pio ni ngikenaga muno niwe. Na furahiaga sana ninapoona mzee. Ninyi ambao hamjui mzee mnaonaga hapa, ametoka mbali venye mjaiona. Na niliongea na yeye last year but one. Ni but one last year mwisho eh? Yeah, huyu mzee alikuja kwa hii kanisa last year but one, last year mwisho. Na alikuja hapa tukaongea na yeye. Na huyu mzee ametravel, sitaki kusema alitravel hadi wapi mpaka makanisa ingine anaweza taja usangae. Anaweza taja usangae. Na igwa andu matengerire kuu wa ithozani. Nona kuu wathiite ukiaga anja. Ona thaa ici kwĩ andũ maragata tigiti na meri na mĩũgithi magathiĩ ũko. Kana ndĩraenania. Huyu mzee alitravel. Tulikutana naye akiwa ameenda sana. Yeni na wheelchair zake, miti zake na madawa yake, sukari, pressure zote. Walikuwa anatumia dawa za 35,000 per month. 35,000 per month. Nilipomwombea hapa, nikamwambia mzee, namba 1 hukunywi dawa tena. Namba 2 nakupeleka hadi nyumbani. Sasa hiyo ndio nienda nikajua kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka wa leo dawa za mwisho tulichoma na yeye. Tulichoma na wewe. Dawa za miti miti. Alikuwa anapewa dawa na kibuyu ya lita 5 na shida ataanza wapi na atamaliza lini? Kibuyu ya lita 5. Inakaa oil. Unaona oil ile ya gari mzee. Na ni atindikana nayo. Na ndio ilikuwa imemfanya anone sana mwili. Mungu alipokuja mambo ikabadilika. Mnapoona mzee kama huyu, tunafaa hii shamba kulinunua within me month ini. There is God in here. Pigieni Yesu makofi mema na mazuri. Huyu mzee namuonaga ninafurahia. Mungu akatuambia juzi Kaini na Abel, mmoja akafanyika mkulima, mmoja mfugaji. Finally wakaitizwa mazao ya kwanza. Mwingine akafanya hapo akaleta kitu haifai au makaroti mapoka hivi hivi. Akakataliwa na akaanza kuadhibika na kukasirika. Mwingine akaleta mnyama wa kwanza na akachinja mnyama mtamu na mnono. Maandiko inasema akakubalika, hata kama mwingine aliona wivu akaua mwingine. Si sina ngoja niwaambie, mnapoinuka ama unapoinuka katika hali yote ni kujiandaa kusimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sipigie Mungu makofi mazuri. Huyu mzee unaona hapo, nafurahiaga nikimuona na namwambiaga atahubiri injili. Hata akamuti nataka akaache hivi. Nataka ninasumbuka sana kwa kichwa yangu sababu nataka akaache. Na yote yawezeka. Ule mama, simama juu mama Brenda nikimalizia. Pigia mama Brenda. Wa Brenda ya kwali wajaragia ri. Mungu aliponya mama wa 12 years. Alafu akauliza ni nani ameniguza? Kwa ajili Mungu aponyangi tu aponya na ponyaga jituku.
Ajitukuze. Ule mama unaona pale, Mungu ulikuwa na shida ukiingia hapa. Ndiye huyo naona na kituravel hapa bila shida na bila ubaya. There is God in here. Kwa hivyo wewe unakuanga na shaka na Mungu wa Emmanuel. Angalia, sijui utamchunguza hadi lini. I don't know. Wewe huyu mama ni mnabii, si mama juu. Unajua mama, wewe ni kuita wewe ni mnabii, unaweza shida sababu hudhiomangi. Wewe ni mnabii ati wa aina gani? Huyu mama unaona hapa aliniambia juzi tukiwa na nyinyi kwa ushirika kwake, muda umeendaenda, ati one day nitakuwa mchungaji mkubwa hapa duniani na hapa Kenya. Nani anakumbuka hiyo maneno? Ai, nani anakumbuka hiyo maneno kwake? Eh? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. He said that way kwake nyumba. Ama mama hukusema? Unaweza kukumbuka hiyo maneno? Walisema aje?
Nisema siku moja utakuwa pasta mkubwa sana na hata
Ebu akisha. Kama kamezimwa.
Nilisema siku moja utakuwa pasta mkubwa sana na utakuwa unaenda hata mpaka nje, nchi za nje.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu mbinguni. Sasa hiyo Mungu uwe na shaka na yeye hadi lini? Uwe na shaka na yeye hadi lini? Haleluya. Akiamua ameamua. Akiamua ameamua. Haleluya. Wakawa na shaka, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia na okay, akawaambia nimepewa mamlaka ya yote mbinguni na dunia. Kwa hivyo mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani ilipewa nani? Ilipewa Yesu Kristo, ambaye alikuwa aje awe mwokozi, awe ndani yetu, tuwe ndani yake. Kwa hivyo mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani iko na nani wa leo? Haleluya! Iko na akina nani? All the power and the authority both of heaven and earth iko na nani? Na wewe iraga niki? Ah, huyo mama uragomwira, huyu ndiye mama nilikuwa namwambia, huyu mama kuja. Nini? Mpigeni makofi mazuri. Imagine watu wanaandama huyu mama na wanamwambia hata hafai kuwa chini ya mchungaji mwingine, anafaa kujisimamisha yeye mwenyewe. Ama nakosea mama?
Hujakosea, niliambiwa hivyo.
Angalia, angalia sikali sasa. Angalia wazee, angalia makuhani. Unajua sasa angewasikiliza wangemkombolea karumu mwezi moja na wakuje watu tano. Ĩni. Harĩa rĩringĩrwo nĩ caitani tondũ ndarĩ na kĩrathimo rĩngĩ mamũtige. Ndio muone harĩa thutha kanitha-inĩ. Huyu mama ni mama mwerevu, alijua ya kwamba kuna Mungu.
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama mambo ingine iko ndani ya watu ina muda wake. Kwa hiyo wakaambiwa maono yote iko na wakati. Bwana Yesu asifiwe. As Christians we have to know that mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani haiko tu ndani ya Reverend Njoroge, iko ndani ya everybody. Haleluya. Yote. Kwa hivyo tuko na nguvu na uwezo wa aina yote ya kwamba tunapomuita Mungu, tunapotaka atende mambo, lazima atende akiwa Jehova. Bora tusiwe na shaka na bora tusijipuuze. Kama mimi naongea namna gani, nasemaga hii kanisa tunajenga ya gorofa. Tena sio no turamia keno. Na utira makanya kaje kugera ku. Wewe unaweza kuwa uko hapo uko na shaka zako na chairman tafadhali. Naomba kutoka I think next month. Our vice chair ready. Next month. Nataka sasa hii kanisa isirembeshwe tena, isirembeshwe ifanywe kitu kingine. Sade zote ile pesa mtu aliambiwa atatoa sianze kuletwa zikipelekwa kwa ba. Mimi ni wa save sababu mimi sababu na save. Mamwe ningire na ngiri ikũmi rĩu. Chairman ndina mari na ndiraiga atĩ tondu gwakwa gũikarĩte wega. Ndenda kugura rũciũ rwega. Nataka kununulia bibi yangu na watoto wangu kesho njema. Mimi napanda ushangae. Ni juzi tu hapa tukitoka church Thursday. Nikapewa train hivi hivi twa kwenda kwa radio. There is God in here. Na hatuendi mbali bila mimi kusikia mimi kwa Inooro ama kwa Kameme ama Wacoro. Ni Ngai ũrĩa ndungataga nĩ mũnene ĩ. Na Ngai ũcio nĩekũheana mbe. He will give everything. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi nendeni mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dunia.
Wa ukamilifu wa dahari. Listen here. Wale walitumwa wakaharibu, angalia, walitumwa, walipewa pesa wakaharibu dunia kote kote. Na watu wa Mungu hapa wanaambiwa waende ulimwenguni kote wakihubiri hali njema, habari njema, na wanapofanya ile kazi hawafai kuogopa, ni sababu Mungu anawaahidia atakuwa pamoja nao kila wakati mpaka mwisho wa hii dunia, mpaka akujie kanisa. Ulize your neighbor, unaogopaga nini wewe? Ati nawe itigire mbura. Ati unaweza ogopa mvua usikuje church. Unaweza ogopa kufunga kazi yako kama Mkristiano Sunday masaa fulani uende church. Ati uhingure niguo gacikaga. Keragwo niguo gekaga. Ati gacikaga Sunday. Siku ambayo ni ya Jehova na siku ambayo ni takatifu. Kama kuna kitu itaharibika kwa duka ya mtu ama hoteli, si ifunguliwe saa 8. Hata siku ya Mungu lazima tuitii na tuiheshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipewa mamlaka, nguvu zote na wakatumwa waende kote kote wakihubiri habari njema, na nataka nikuahidie mpaka wa leo na tunapozidi kuendelea. Kuna Yesu ako ndani yako, hufai kuogopa. Tell your neighbor, never fear. Ukiona mtu anaongea maneno yako mwambie endelee kabisa. Ukijua kuna mtu anakuendea kwa mganga ama mchai mwambie songa mbele, usi ondogatige. Fanya kazi ya shetani, mimi nafanya ya Mungu. There is God in heaven. Wajoki, Mungu akubariki sana. Nilikuwa naona Wajoki hapa Thursday fulani wa fulani na akapata kazi. Wajoki, fanya kazi kabisa. By the way, wale watu tunakuaga na hapa Thursday, Mungu awabariki sana. Na mtu akipata kazi anafaa kwenda ka? Ni ngoja yenye niko na ni hii huduma tunakujaga Thursday inaweza fungua milango ya mtu. Ama amujui. Itikani tulikuwa na master. Master si ulikuwa mtiifu sana hapa. Ndoka kuragia kiurio mothe huyu. Ulienda kazi na ukikuja hapa Sunday unabii unafanya kazi. Haleluya. Si kuna Mungu mbinguni. Ni wale ambao ni available, wanakuwa available. Tunatumikia Mungu, wengine wanaenda wanatuletea mataithi, tunasoka na ibada na mbele. Neema Mungu unaonekana. Haleluya. Simama juu mahali huko. Simama juu mahali huko. Na muulize your neighbor ameshika nini leo. Simama juu mahali huko, muulize your neighbor ameshika nini siku ya leo. Bwana asifiwe. Muulize, utaogopa wazee wewe? Ama askari ama makuhani, utaogopa na huko nje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wewe ama ni mtu wa shaka? Ni mtu wa shaka. Shaka zinafanyaga watu wawe maskini na wawe na mashida mingi, na wawe na umaskini mwingi, maisha inakosa kuwa mazuri na maisha inakosa kuwa mema. Inua mkono juu, mimi nikuombee. Kama unakuwa na roho ya shaka ikuondokee. Haleluya. Kama unakuwaga na roho ya kufanya usiendelee na mbele, kama unastuagwa na tumambo hivi hivi tu wa dunia, hiyo roho yako isitue inastuliwa, usonge mbele na mambo yote itakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu mbinguni muweza wayo, na mwambie your neighbor leo kuna tetemeka maishani mwako. Hii ni leo ukifika nyumbani kwako, kama kuna maroho imekuwa ikikusumbua, ikisumbua boma yako, maisha yako, kazi yako, kuna tetemeko litakutana na hiyo nao watu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema katuma tetemeko na kupitia malaika jiwe likaondoa. Kwa hivyo ukiwa tu hapo, kuna majiwe Mungu ataondoa maishani mwako, kuna majiwe Mungu ataondoa kwa boma, kuna majiwe mtu wa Mungu ataondoa kwa biashara. Hiyo school fees imekosa kulipika, kuna Mungu mbinguni ambaye ni Mungu. Inua mkono juu mahali huko. Inua mikono juu mahali huko. Jehova anasema ni asante kwa watu wako. Jehova, angalia unawapenda na unawajali. Angalia walikuja na walitii siku ya leo Bwana. Hawakutii sababu ya kusukumiwa Bwana, wametii sababu wanakupenda na wakujali Mwokozi. Angalia ndani ya maisha yao Jehova Jireh. Pengine kuna maroho na maufalme imeikorogea maisha yao Bwana. Wengine wasianguke kibiashara, wasianguke kiimani Bwana, wasianguke kiboma yao, wasianguke mahali popote pale wanakuaga. Yote maroho inakaa mawe. Mchana wa leo nimeiharibu Mwokozi. Hiyo maroho nimeiteketeza. Wewe shetani, chukua virago vyako vyote ndani ya hii kanisa. Maroho yote ya shaka nimeondolea watu wako. Wengine wanafaa kwenda mbali, wengine wako na mwito wako, lakini shaka wakati mwingine nawalemeaga Bwana. Naombea watu wako kibali Jehova, naombea watu wako ushindi, naombea watu wako neema. Yote yameikorogewa, yote aliachwa mahali, hata kama alikuwa mdogo namna gani, nyota yake ikashikwa na ikakorogewa. Atajaribu kufanya namna gani, haiwezekanagi. Hiyo jiwe tumeliondoa, hiyo jiwe tumeliondoa. Hey! We jiwe, we jiwe, we koroga, we thimiti, we kakoto, we D8 D10 D10.
Hiyo maroho nimeyatoa ndani ya watu, nimeyaharibu, nimeyateketeza. Hiyo maisha magumu ambayo sio yako ikuondoke. Rabababababa. Rabababababa. Hiyo magonjwa inakulaga pesa, baada ya pesa itumikie Mungu na imfurahishe. Hiyo roho nimeshika mateka, nimeiangamiza. Jehova nimeharibu. Wewe shetani, chukua vilago vyako, chukua mali yako yote. Nimeondoa roho ya shaka, nimeondoa roho ya maskini. Wengine walitupiwa roho na wakakorogewa kwa maskini, waishi bila pesa, waishi bila kuna wili Bwana. Yote maroho nimeyafukuza, yote nimeyaondoa. Nimetakasa baraka, nimetakasa amani. Wenye walioacha kama wamewekelea mawe, kutoka leo imebingirika, kutoka leo imebingirika. Malaika ametumwa, piga Yesu makofi. Rabababababababa. Kuna Jehova ametumana, kuna malaika ameshuka. Hiyo magonjwa iko tena, hiyo laana ziko tena, hiyo malaria iko tena, hiyo ukorogewa hauko tena. Sasa unapotoka hapa siku ya leo, hiyo kipawa Mungu ameweka ndani yako ikahudumu zaidi, ikafanya kazi zaidi, ikanufaisha wengi, hiyo biashara ikanawiri, ikafaidi wengi, hiyo kipawa mpaka inaweza fanya uende ng'ambo, shetani anakimbizana nacho, hiyo usifaulu, hiyo usifanikiwe, hiyo mara unashika mateka, hiyo mara unashika mateka. Jo, wakati nilikuwa nasoma Bible College, ulinipeleka shule, ulijua unanipeleka kwa nini? Nigira bani ni Ministry of International Bwana. Nasema ni asante Jehova, International Ministry of School Jehova. Zidi kuinua hiyo shule pia na uzidi kuitendea mambo makuu. Watu wako wainue na uzidi kuwatendea mambo makuu. Yeyote ako na mzee Bwana, kumpea pesa ni shida. Hiyo ni koroga ingine, nimeikemea, nimeiharibu. Hey! Hiyo mara ya pombe, hiyo mara ya sigara, hiyo mara ya miraa, hiyo mara ya bread, Jehova nimeiharibu. Jehova nimeiteketeza. Jehova nimeiangamiza. In the name of Jesus. Kumbuka mji wa Mwihoko, kumbuka mji wa Mwihoko, utendee mambo mema yote maroho kinyume na umoja, kinyume na Kizito. Jehova nimeiharibu, Jehova nimeiteketeza, Jehova nimeiangamiza kupitia yule mtu wa kinyozi ambaye aliamua kuinua ibada kwa ajili ya mji wa Kizito. Yote maroho na maufalme yote mabaya ya kidevil, uchawi na uganga pande ya Kizito, Jehova nimeiharibu, nimeiteketeza. Maroho ya wazee, maroho ya wazee, maroho ya makuhani. Hey! Wengine wanakaa askari, wanamkaka asubuhi Bwana, sababu wako na pesa ya kisetani. Kazi yao ni kuzida masengenyo kwa wengine, ni kuzida wakizurura, wakiharibu walio ndani ya Jehova na kuwauliza wengine, mlienda hiyo kanisa namna gani? Oh my God, hiyo maroho twainyamaziza, twainyamaziza, twainyamaziza hiyo mamidomo, twachukua mchanga, chukua mchanga sasa. Sasa chukua mchanga, hiyo maroho, hiyo maroho yatupie kwa uso, yatupie kwa uso. Hey! Tupie hiyo maroho kwa uso mchanga. Shika mchanga tena, shika mchanga tena, weka mdomo hiyo mchanga, weka, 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 inyamaze in the name of Jesus. Hiyo maroho ilitumwa na izungukage, iharibike injili na kuzuia watu waje kwa Jehova. Yote maroho umesema ya kwamba Bwana umetupa nguvu, uwezo na mamlaka yote ya mbinguni, my Lord Jehova, na hapa duniani. Yote maroho mabaya tumeyakata mikono, tumeyakata masikio, tumeyakata miguu in the name of Jesus. Tumetakasa Kizito kule Mwihoko, kule Nagamato, kokote kule Mwitirithia, everywhere on things Bwana Yesu tawala. Unapotawala Kenya mzima ni sababu wewe ni Jehova. Nimetangaza baraka, nimetangaza amani na nimetangaza breakthrough. In the name of Jesus we pray and we believe. Piga Yesu makofi na ushangilie. Piga Yesu makofi mema na ushangilie kabisa. Ni si Mungu awabariki sana. Jehova, sababu ya muda. Yeah. Tupigie Yesu makofi na tushangilie. Bwana Yesu asifiwe.
Ni Mungu anasema ya kwamba amefurahi na hiyo ibada na hiyo maombi ambayo tumeomba, na amefurahi na hiyo neno lake, na Mungu anasema kuna miziki na kuna mijengo imebomoka ya kisetani na njia kubwa tena zaidi. Hey Jehova. Hey. Hey. Niguo. Hey. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna maroho imesarenda. Tell your neighbor kuna maroho imesarenda. Kuna maroho imesarenda, nimesema ui, hiyo moto ni ka. Tell your neighbor hiyo in the name of. Hakuna kitu kizuri kama moto wa roho. Mimi mtu wa Mungu afadhali, Mungu akasema nitawatumia msaidizi. Na wengine wakaanza kusema akikuja ndio tutapata mali yetu na sijui nini. Yesu akamwambia we, hiyo sio shughuli yenu. Hakuna kitu kizuri kawa kuwa na the power of the Holy Spirit. Inatosha mambo yote. Chochote unataka unapata dhuru hiyo. Na niliko kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo maroho imesema imeisikia moto umewaka, na yote maroho ilikuwa imeshika moja wetu hapa ama kanisa la Emmanuel mahali popote liko tayari imesikia moto na imeondoka na imeelekea kuzimu in the name of Jesus. Jehova sema. Mwathani. Niguo Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Na watu walikuwa wanaumwa na miguu yao kusikia kuganda na kuchomeka chomeka, tayari Mungu ameachilia uponyaji. In the name of Jesus. Hey, Jehova. Niguo. Niguo. Master. Niguo. Oi mami. Mami ni kugĩa na hinya no thigari thĩna. Askari ndio wamekuwa shida na makuhani wengine wasio wa Kijehova na maroho ingine ambao ni ya wazee. Lakini Mungu amesema miguu tayari ameponya. Si umepokea uponyaji mama? Ni Mungu. Ndakwenda gũtũra muoyo. Wanjoroge. Ndakwĩra ti wega ũtũre muoyo. Ndakwĩra ũtakinyĩte 120 tũtirĩ na haraka. Ndĩrenda ũthiĩ biũ. Mungu asaidie tu uende. Angalia, utembee na uishi duniani. Nimeona uko na ploti yako, uko na maisha yako. Nataka udumu. Haleluya. Tell your neighbor, mwatherie gũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa hii maroho ambayo inamkutaga inasumbua mpaka mwili wake itome na iangamie in the name of. Ni mama mwema ninampenda. Mungu aliniletea na sababu na muombeaga mimi na kumfikiria sana. Sema Jehova. Hivyo hata uko kwa babu zako kuna kitu ulikuwa unasikia kisicho cha kawaida, tayari Mungu amekiondoa, ametangaza baraka na wema wa Jehova. Lidia. Niguo. Bora mam, bora ni kutosikiliza mengi. Unasikia? Bora ni kutotegea dunia masikio. Utegee Jehova. Jehova ndiye anatumaga malaika, ndiye anatumaga ushindi, ndiye mwenye nguvu zote. Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusaini, Mungu anasaini yako. Kaa chini mam. Ni kusaini na Jehova anasaini jambo ya kwamba hii kanisa litazidi kupanuka na kuenea zaidi. Bwana asifiwe. Ati yeye amesaini kama Mungu, kanisa lazima liendelee, lazima lipanuke, na Mungu anasema ya kwamba ni wengi Mungu ameandaa kuwaleta katika ishara na njia ya ajabu. Jehova. Niguo. Niguo. Kwa hivyo Mungu anasema ile kigoso iko mbele hii kanisa leo. Tena ni leo utasifu uzagae. No kaida akiuga ile kigoso iko hapa leo ni kigoso ya aja. Na Mungu anasema kugoswe kabisa ni sababu Mungu anasema ako ready kupanua hili shina, ako ready kulieneza. Hiyo milango tayari ameifungua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa na Baba na Mungu, naye unaposifu leo usifu kabisa. Kuna Mungu mbinguni. Jehova. Niguo. Pigia Jehova makofi mazuri. Ni Mungu ni kuongea na kwa anasema ya kwamba ati yeye akiwa mbinguni anafurahiaga sana na sifa ya hii kanisa. Haleluya. Ati anafurahiaga sana tunaposifu, tunapomuinua, na ndio sababu naye anateremka anatenda maajabu. Tayari aniba katika sifa atatenda mambo. Katika hiyo sifa atatenda mambo ya ajabu. Na amesema akiwa mbinguni sifa ya hii kanisa humfurahisha zaidi. Na ndio sababu shetani afurahia. Kanitha ĩno ndĩkenagia shetani. Hebu kana imagine mami, hii kanisa ifurahiagi shetani. Shetani afurahiagi nayo. Afurahia. Eyo sio kia roho tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Hii kanisa lazima ikomboe maisha ya wengi. Lazima wengi wapone. Lazima wengi wainuliwe. Lazima tupeleke hii kanisa nje ya nchi. Wewe na kutuma na hapa unakataa kazi na hapa na hapa na hapa. Na je kutuma Ethiopia. Wengine South Africa. Mimi naona siku moja tutakuwa na kanisa South Africa. Ulize your neighbor, are you ready for South Africa? Tamugeithie mũrie kana no ahotane na kũndũ kũu. Nĩ mwana gũtuĩka ahunjia haha. Rĩu nĩkĩ ũrenda haha? Rĩu haha ciamani. Ciamani haha, ciamani. Ũrakorwo ngarenda haha. Haha rĩu haha. Haha rĩu nĩkĩ ũrenda haha?
Think of South Africa, think of Germany, think of England, think of yes. Kwani mnadhani nitaenda California kufanya nini siku moja? David arakenda ũndũ ũngĩ ndĩrakenda kũigua nĩ ngũtũmĩra Australia. Kĩu nĩkĩo David, ukiona Mungu aweze tu kuondoa mwihoko. Hata ulikuwa na ya kutaka kupelekwa nje ya nchi, si ndio? Nikikumbuka hiyo ugonjwa eh? Kama nilisikia mambo kama hayo. There is God in here. Tero ya nibaona bali, tero ya nibaona bali. Ithe wa Eriki. Niĩ ndigũtũra atĩ ũguo ũranyona. Ũrĩa kĩiguaga no ndirĩ kuo mweri ndĩ revival. Kũrĩa gwĩtagwo kũyũ chairman. Twĩ nawe ti ũguo chairman watindaga wĩirĩte. Na ithe wa Caria ambe atwĩre nda ya karũĩ ĩgĩcamaga atĩa. Njiguaga mũndũ eka nĩabokĩtaga. He maũndũ njiguaga matũ nĩ moraga. Maũndũ macio nĩ tũrĩrwo nĩ ithe wa ũrĩa. Hallelujah. There is a lot good ahead of us. Hallelujah. Wanjiru rĩu, Wanjiru evangelist. Tarũgama na igũrũ evangelist Wanjiru. Wanjiru. The bigger, angalia, the bigger the calling, the bigger the preparation. Wanjiru. Kwanja nyuma, hebu evangelist wasimame. Wa evangelist makoraga ngoma kwao mĩciĩ. Tarũgamai igũrũ igũrũ evangelist. Evangelist simameni juu. Ma evangelist wote simameni juu wa hii kanisa. Wa evangelist mnakutaka mapepo majumbani. Angalia. Wanjiru. The bigger the calling, the bigger the preparation. Wanjiru, preparation haichekangi. Wanjiru, tau ũgĩthiĩte wega. Rĩu nĩ nginyĩte harĩa heho rĩu twĩ nawe na ma evangelist ya kanitha ĩno. Ine, na hau no mũkũrũga onao. Rĩu tũtingĩtinda tũgĩtheka. Rĩu Wanjiru ũngĩona ngĩoya kamũtĩ ũkamenya no Ngai, tiguo? Keru we, anaitwa Kerubo na Veronica. Ukiona nimechukua kakeni nimekukeni hapa, angalia, nimekukeni kidogo, usikuwe na shida, nataka uwe mtoto. Angalia, nikikutuma Amerika, unataka niletewe aibu? Nikimutuma mwena wa Morgan kuria Canada ri. Mutinahonokithia mundu, ngire crusade thutha wa kirori. Ĩ nĩ guoya. Bwana Wanyakeo, ĩni, do not see here, see very far. Na nyinyi ambao ni wa evangelist, mpaka mtu apate kazi yake ya mikono mahali ya kwenda kufanya. The other only the other, wakati wote ni kujipanga mapema asubuhi. Nyinyi hamfai kukosa karibu na mimi, labda mtu awe kuna mahali kwingine anaenda. Na ndirehanaga niĩ. Ĩĩ. Acio niĩ ndireha, mimi silipanagi. Mtu analipagwa na Jehova. My evangelist, hebu ambia wewe nibashika hivyo. Everywhere I am, I should see evangelist there. Akipata kazi anaenda, lakini wakati wote ako available area hii. Ni kuamka mapema, ni kujiandaa na kwanza kwa huduma. We, kwanza jisae, suddenly inaitwa Thursday, nilichoka. We, Veronica. Thursday nilichoka sana hapa, nilichoka kabisa. Nikiwa hata majali uko nigetha riri. Thursday inakuja nisisikia mko hapa. Nikisikia uko kazi ni hivyo, lakini wakati wote uko my area, you should be here available. Hallelujah. Mfanye kazi ya Mungu. Ni Kenya mko saa hii. One day mchungaji anaweza amuka hapa aende crusade Amerika peke yake. Eh? Unajua unaenda Amerika na unaenda door to door huko, unaenda door to door. Alone how? You have to carry people. Niguo mamu. Ngukua andũ na ũkĩra gatege-inĩ. Na njigua nĩ karĩ mathĩna maingĩ mũndũ angĩgakinya kũrĩa aragĩthiĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ. Unazoea mambo inabadilika. Mimi nakwambia bali tunaenda, usiogope. Haleluya. Sema Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na Mungu mbinguni atazidi kuinua jina lake na kulijenga tena zaidi. Zaidi. Niguo. Thank you, thank you, thank you. Bwana asifiwe. Mungu na Mungu mbinguni kuna watu wanalia sababu ya pesa. Tojo kikaneragiyo ni pesa, tamurika neragiyo ni pesa. Not ati sababu ya pesa. Kuna watu wanasema Jehova pesa, pesa mwathani, pesa Jehova. Mungu anasema upokee hiyo pesa in the name of ni upokee pesa na si Mungu wa miujiza. Na tunafanya kazi sisi na tunategemea Mungu anakuja na tena beba. Mbarikiwe sana.